Na tuianze taarifa yetu ya habari kwa kuangazia taarifa inayohusiana na kuapishwa. Hii leo Rais John Magufuli amewaapisha mawaziri watano na naibu waziri mmoja waliosalia kwenye baraza la kwanza la mawaziri wa serikali ya awamu ya tano na kufanya sasa baraza hilo kukamilika kwa kuwa na mawaziri 19 na manaibu waziri 15. Mawaziri hao wanaungana na wenzao kuongoza baraza hilo lenye wizara 18 ambao waliapishwa Disemba 12 mwaka huu. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu.
Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Dr. John Magufuli anawaapisha mawaziri hawa ambao wengi kati yao wameahidi kutekeleza vipaumbele kwenye wizara zao kwa spidi ya serikali ya awamu ya tano.
Mimi Jumanne Abdalla Maghembe naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na baada ya kiapo akazungumza na waandishi wa habari. Waziri wa Fedha Philip Mpango akaelezea azma ya kuboresha mfumo wa kodi utakaowezesha kukamata wakwepa kodi wakubwa na kuondoa kodi za kero kwa wafanyabiashara wadogo. Amesema ili kufikia azma hiyo ni lazima vyombo vinavyohusika na kodi visafishwe, huku akiapa kutovumilia wanaokwepa kulipa kodi halali.
Tumejipanga vitu vya kwanza vya mwanzo kabisa ambavyo tunaviwekea mkazo mkubwa ni kuhakikisha kwamba tunapambana na ujangili na tunawatumia salamu kabisa wajangili kwamba kiama kimefika.
Waziri wa Elimu Dr. Joyce Ndalichako amesema ni lazima ifike hatua wadau wa elimu wakaanza kutoa huduma hiyo kama msingi wa maendeleo na sio biashara.
Sema mimi kwangu ni ubora wa elimu ndio kipaumbele namba moja. Sasa tunaposema ubora wa elimu kuna mambo mengi, mazingira ya kujifunzia, madawati. Haiwezekani kwa mfano shule haina hata choo, ni kitu ambacho kinakera kusikia, na nafikiri hiyo inabidi ifike mwisho.
Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe amesema atahakikisha anapambana na wahujumu wa uchumi na kwamba siku zao zinahesabika.
Kikubwa cha kufanya ni kupambana na kuwaondoa hao wanaochafua taasisi ile. Hilo ndio kubwa, lakini wanachapa kazi vizuri sana. Mimi peke yangu katika wiki 3 nisingeweza kukusanya pesa hizo. Kwa hiyo lengo letu kwa mwezi Disemba ni kufikisha shilingi trilioni 1 na bilioni 100.
Kuapishwa kwa mawaziri hawa kunafuatia uamuzi wa rais wa kutowatangaza baadhi ya mawaziri kwenye baraza lake la kwanza kwa maelezo kuwa hakuwa amepata watu sahihi wa kujaza nafasi hizo. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.